Ikiendelea kufyonza uchumi wa taifa, madereva wengi wameghadhabishwa na maafisa wa polisi wanaoelekeza magari jijini, huku taa za trafiki zikisalia kuwa kama picha, wengi wakizikiuka. Lakini gavana wa Nairobi pamoja na idara ya trafiki wameweka taa mpya za trafiki za kidijitali zinazohesabu muda wanaotumia madereva kusubiri kupata fursa ya kuvuka mizunguko barabarani.
Kila sekunde inahesabu muda wanaokaa madereva sawia na wapita njia wakisubiri kuvuka barabara, muda ambao kwa kawaida Wakenya wanaopoteza barabarani kufuatia msongamano wa magari, huku baadhi ya madereva wakikiuka sheria za trafiki. Taswira ambayo itawaondoa maafisa wa trafiki barabarani, huku madereva wakighadhabishwa na amri wanazowapa wakati wa kuelekeza magari.
Sasa kama ingekuwa taa, tunafuata sisi wenyewe madereva bila kufuata polisi, sababu polisi saa ingine unaona taa iko red, wanatuambia simama. Ndio, saa ingine iko green, wanatuambia simama. Sasa tunashindwa ni gani tutafuata.
Mkuu wa trafiki hapa jijini Nairobi, Patrick Lumumba, anasema kuwa mradi huu mpya utasaidia pakubwa kupunguza msongamano wa magari, hasa ikizingatiwa kuwa taa hizi mpya hufanya kazi kulingana na hali ya msongamano ilivyo.
Kutakuwa na control room ambayo itakuwa na CCTV kuangalia vile kuna uwingi wa magari upande gani, alafu kutoka kwa hiyo control room watakuwa wana control kupeana muda mrefu kwa upande ule uko na magari nyingi.
Delta, Delta, Delta Charlie, Delta Charlie, hiyo inatosha.
Huku wakielekeza magari, kilichosalia ni muda tu hadi pale madereva watakapofuata taa hizi za trafiki kama ilivyo katika mataifa ya ughaibuni, huku teknolojia ikifanya kazi ya maafisa hawa wa trafiki.
Sana sana mi navuka wakati gari zimesimama, kwa sababu wakati mwingi sana kuna unapata hata maaskari wanafungulia gari hata wakati kuko green.
Kuna madereva wengine wako impatient sana. Kama pande hii imefunguliwa na mataa ya pande hii imefungwa, haezi ngoja.
Huku sekta zote zikifuata mfumo wa dijitali, huenda taa hizi mpya za trafiki zikasaidia kuondoa misongamano iwapo maafisa wa trafiki na Wakenya kwa jumla watazingatia sheria za barabarani. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.